Do not be so burdened na success ya mtu mwenye nguvu au mtu wa kawaida wa dunia to the extent akakutoa kwenye la Mungu. Usije ukaangalia wafanyabiashara wakubwa ukawatamani sana, ukatamani kuwa wao, wakaanza kukupa mbinu za biashara za kawaida zile za juu juu. The more closer you get to them, the more you become their friend. They start opening you to the reality. They are opening to you the reality until wanakutoa. Unampenda msanii fulani wa Bongo Flava, anavyofanikiwa, anavyoendelea, unayatamani mafanikio yake to the extent anakutoa kwenye cha Mungu kwa kuwa hakuitiwa ulichoitiwa wewe. Unampenda mwanasiasa fulani sana na unatamani kuwa mwanasiasa siku moja, una follow up his step mpaka akuonyeshe his spiritual side. Anakuonyesha kuna mtu alikata mikono yake, kuna mtu ametoa viungo vya watu kafara, anakutoa. 1 Corinthians chapter number 1 verse 26. Angalieni mwito wenu ya kwamba si wengi wenye hekima ya mwilini. Hapa ndipo nilipoacha kutafuta inspiration kutoka kwa wanadamu wa kawaida ambao dunia inadhania wamefanikiwa. Mungu anatuonya, anatuambia angalieni wao wenye hekima mnaodhania wana hekima, hao maarufu mnaodhania wana maarufu, hao wenye nguvu mnaodhania wenye nguvu. Watch out, hawajaitwa wito wenu. So usije ukawa inspired na wao to the extent wakaweza kukutoa. I have to address this because we are the young generation. We are the generation that is very desperate. We are all desperate in some way, but we shouldn't be desperate enough mpaka kututoa kwenye wito tulioitiwa. Tunapozungumza wito hapa ni Mungu ametuita kwake. Sizungumzii wito wa kichungaji wala kiinjilisti. Mama, usije ukaacha unachokifanya sasa hivi. Bwana ametuita, Pastor Tony amesema jana tumeitwa kwa wainjilisti, sasa nakwenda kuinjilisha injili. Haleluya. Nazungumzia wito wa kuitiwa kwa Mungu, kwa sababu kumjua Mungu even at this age is by grace. Ni yeye ametuita kwa namna zake. Inawezekana umeitwa na rafiki, lakini ukadhania ni rafiki amekuita, kumbe God was calling through the friend. Unaweza ukadhania ni challenge imekuleta kwa Mungu, lakini kumbe God was calling you through a challenge. That challenge, God used it to reach out to you.
Bali Mungu aliyachagua mambo mapumbavu ya dunia.
Bali Mungu aliyachagua. Mind you, mstari wa juu hapo amesema hivi, watu wenye hekima, watu wenye nguvu, watu walio na staha, watu wenye sifa. Anasema hawajaitiwa wito tulioitiwa sisi.
Yes.
Ila Mungu kwenye uso wa nchi ameyachagua mambo
Mapumbavu.
signs and token. Kwa kuna saa tunaweza tukawa tunafanya vitu mbele ya watu wenye hekima wa dunia hii, mbele ya watu wenye elimu wa dunia hii, mbele ya watu wenye vyeo wa dunia hii, tukaonekana wapumbavu.
Pumbavu.
God chose that. Wao watakuja na hekima zao na ufundi wao, sisi tutafanya hayo yanaonekana ya kipumbavu, na Mungu atawaibisha mbele ya macho yetu.
Yes. Yes.
He has chosen the foolish things of this world so that he might confound the wise. Confound means is to cause surprise and what? Confusion. Kwa anaposema hivi, so that he may confound the wise. Maana yake nini? Wenye hekima sasa are surprised with what is happening. Kuna watu walikuwa wamesha set expectations zao. Watu wenye hekima wamesha set expectations zao kwamba hili linatakiwa liishie hapa. And then you are coming in there na jambo lako la kipumbavu ulilolipata kutoka kwa Bwana. Unashangaa unapiga pa pa pa, umepita.
Yes.
Surprise to them, confusion to them, because why? You have exceeded their expectation. That time ambayo umeenda kupima hospitalini wakakwambia ovary zako zimekufa au hazipo au hawazioni au zimepata shida, and then boom, you come to church and then you hear the word of God, and then yesterday wamepima madaktari wanne watano, umepima vipimo mbalimbali, and then you are coming back next day to the hospital, and guess what you are getting there? Boom, hizi hapa fresh womb. Jana na juzi wamekucheki wanasema huwezi kupata mtoto tumboni, leo wanashangaa what happened, what happened? Alafu na madaktari wanasema hivi, it is impossible. How could it happen? It is impossible. Oh yeah, it is impossible to men, but to God all things are possible.